Kutokana na mapungufu yake juu ya mamlaka makubwa ya rais, namna bunge ambavyo limeondolewa nguvu kikatiba, kukosekana kwa uhuru wa kimahakama na kukosekana kwa vyombo huru vya kutosha vya uwajibikaji. Tunaona sasa tunavyofaidika na kuwepo kwa chombo kimoja tu, ofisi ya CAG kikatiba, kukosekana kwa vyombo huru vya kutosha vya uwajibikaji, namna ambavyo vimeibakisha nchi yetu kwa miaka mingi kwenye mnyororo wa matumizi mabaya ya fedha za walipa kodi. Kwa kuwa tumeshajifunza kama taifa na maumivu haya pale madaraka ya rais yanapotumika vibaya huku kukiwa na kinga, pale watendaji wa serikali wanapotumia madaraka vibaya huku katiba isipotoa mwelekeo mwafaka kwa kuchukua hatua, tunatumia fursa hii kutoa mwito kwa serikali vile vile kama sehemu ya hatua za kukabiliana na ufisadi, ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma nchini, kuharakisha kupeleka bungeni muswada wa sheria wa kukwamua mchakato wa katiba mpya wa nchi yetu. Tunayasema haya kwa sababu bunge limekwisha anza la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hotuba ya Waziri Mkuu imekwisha somwa bungeni na hotuba yake haijaonyesha namna ambavyo, kwa sababu hotuba yake ni ya kisera, namna ambavyo serikali ina uharaka wa kushughulikia mchakato wa katiba. Mpaka sasa hakujapelekwa bungeni muswada wa kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba. Tunaona nchi yetu ikienda miaka ijayo ya fedha mwaka 2023, 24, 25, 26 huku kukiwa hakuna katiba mpya iliyopatikana kwa wakati, kwa uharaka. Kama tutakuwa hatuna katiba mpya, tutakosa nyenzo ya kushughulikia kwa haraka matumizi mabaya ya fedha za umma, ufisadi na nyenzo itakayowezesha uwajibikaji wa viongozi. Kwa sababu hiyo tunatumia fursa hii vile vile kuzungumzia swala hilo la katiba na kutaka hatua za haraka za serikali kutokana na kuwa hotuba ya Waziri Mkuu na ratiba ya Bunge haijaweza kukidhi haja juu ya jambo hili. Ndugu wanahabari, kama nilivyoeleza awali, uchambuzi wetu kuhusu ripoti hii ya CAG umehusisha